Habari nyingine kutoka huko mtandaoni ni kuhusiana na ndoa ya waimbaji wa Injili. Jamani, ndoa ni baraka sana.
Oh.
Mlisema haolewi, mbona kaolewa? Mlisema haoi, mbona ameoa?
Wow.
Hey.
Yeah.
Haya. Mwimbaji wa Injili kutoka nchini Nigeria, Yinka pamoja na Sunmisola wamefunga ndoa yao rasmi kabisa, lakini kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye hii ndoa yao. Sio tu ndoa au si tu harusi, lakini ilikuwa ni harusi ambayo imemuweka Mungu karibu kuliko kawaida.
Wow.
Ni kwamba mwanaume na mwanamke, si ni wote ni waimbaji wa gospel, wamehudumu katika ndoa yao.
Yes. Safi. Hiyo ndo harusi ya kuigwa. Kwa sababu si inakuwa kama ibada, wamededicate kama ibada. Ili kufukuza roho za kutokuolewa na kuoa. Wale wote wangefunga milango. Leta, nani hujaoa? Njoo. Nani mahusiano yamesumbua sumbua na yumba yumba? Njoo. Weka duara. Ni kutema fire. Wana catch the demon. Catch the demon.
Yaani wewe ukiona, mimi hata nisiongee sana.
Okay.
Studio tupe, tuonyeshe harusi yenye upako ya Yinka pamoja na Sunmisola.
Yenye upako.
Tuonyeshe.
You are good, Jesus. You are good. Yes. You're so good. You are good. You are good. Jesus. Jesus, you are so in all circumstances. If you know God has been good to you, just declare it. In all circumstances. Jesus, you are so good to me.
Mjomba, umeona upako ule?
Ule upako. Ndoa yenye bubujiko. Hapo hiyo ina, mbona utakubali? Alafu unajua watu wanakuwa wanamshukuru Mungu kwa kiwango kama hicho kutokana na nini? Hapo wameshinda maneno ya mashangazi, mawifi wanakuwa na midomo sana. Shinda maneno ya watu makanisani, wanakuwa na maneno sana. Watu wanashangilia kwa mengi, huenda ndoa ilikuwa imepitia misukosuko hadi imefanikiwa. Kwa hiyo sasa usishangae ukikutana na watu wanalia kama hivyo. Inatakiwa hivi, mtu wana maombi mkioana tuyaone maombi ukumbini. Madereva sema hamwezi kuingia na magari. Yaani ilikuwa inatakiwa kila mtu wenye huduma yenu, yaani kama unaoa mtu wa kilimo tuyaone majembe.
Sasa mimi na yeye hapa ni watangazaji, harusi yetu itakuwaje? Wewe mimi harusi yangu nitafanya, nitatangaza na mimi nitakuwa MC.
Harusi wewe sasa wewe kwa mfano sasa kama wewe labda ukiolewa na sasa ungekuwa na nani sasa mjomba, hiyo hii sina. Hatuchukulie labda mtu wa magita, wapiga vyombo. Vyombo tuvisikie ukumbini. Yaani wewe unayo, yani ingekuwa hivi unaona, yani unaenda harusi ya mlokole unauona kweli yes hao. Sasa unaenda huku unakuta filimbi watu wampanda juu ya meza.